Siku mbili kabla ya sikukuu ya Krismasi na hali ilikuwa hivi. Msongamano wa magari huku wengi wakitumia muda mwingi barabarani, ishara kwamba wakazi wa jiji wamedinda kwenda Krismasi sehemu za mashinani. Imekuwa kinyume na desturi ambapo jiji husalia mahame siku chache kabla ya Krismasi. Wakazi wa jiji waliosema na K24 wanadai hali ngumu ya uchumi imewafanya kusalia jijini ili kupunguza gharama.
Sababu yangu ya kutokwenda nyumbani ni pesa ndio iko chini, alafu fare, ukienda kwa stage unapata fare 2400. Sasa instead of mimi kwenda nyumbani, labda heri nitume hiyo pesa watu wa nyumbani washerehekee Christmas.
Kukosa kwenda Christmas kwangu ni vyenye mtu anang'ang'ana, lakini do haipatikani. Ile kidogo niko nayo naona bado watoto school fees inahitajika. Sasa ni save juu ya Januari.
Biashara kwa sasa iko down, economy imeumiza watu sana. Hata mabasi nyingi zimelala, ziende vile zilikuwa zinaenda.
Usemi ni tofauti hata hivyo kwa baadhi ya wale waliosalia jijini, wakidai kupata fursa ya kuongeza faida maradufu kutokana na wakazi waliosalia na hela.
Bande ya biashara iko hapa, iko mzuri kabisa. Wakati kuanzia Januari hadi mwezi wa 10 tulikuwa tunateseka, tunaweza enda na ile kidogo, lakini pande yetu kwa biashara iko mzuri tena, hata tunatamani ikuwe hivyo. Pande ya biashara iko sababa.
Na huku hayo yakijiri Nairobi, mjini Mombasa maafisa wa polisi kwa ushirikiano na maafisa wa mamlaka ya usafiri na usalama barabarani wamenasa magari 20 yaliyokuwa yakihudumu bila vibali hitajika. Msako huo uliojumuisha magari ya umma na magari aina ya tuktuk unatazamiwa kuendelea msimu huu wote wa sherehe.
NTSA tusimamisha, tusha renew vibali, dereva na ana vibali, twashangaa waangalia gari tayari tu tayari wakilizima. Twashangaa shida ni ipi, watuambii lolote hata.
Ningeomba tu watu watuache, hata at least kama uko na waiting ya good conduct, watuache tufanye kazi hata kama ni huo wakati huu, at least tuweze kuchukua hata hizo vibali. Maanake nikiwa na waiting siwezi kuchukua PSV.
Jimmy Mbogo, K24, saa 1.